Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Majeshi ya Ufaransa yajitoa Timbuktu miaka 9 baada ya kusaidia majeshi ya Mali kuteka mji upya kutoka kwa wapiganaji. Ni katika mkutano wa kujadili demokrasia, Rais Samia Suluhu Hassan awasihi wa Tanzania kufanya siasa safi na kuepuka kauli za vitisho.
Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Huko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa.
Mziki wa rumba wa DRC waongezwa katika orodha ya turathi za utamaduni na shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO, heshima nzito duniani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni takriban miaka 9 sasa watu wanaoishi Timbuktu nchini Mali hawatayaona tena majeshi ya Ufaransa baada ya kambi kuu ya kijeshi kurudishwa kwenye himaya ya vikosi vya Mali hapo jana. Hatua hiyo ni muhimu sana tangu Ufaransa ilipoanza harakati zake nchini Mali mwaka 2013 kwa kupeleka zaidi ya majeshi 5,000 eneo la Sahel. Awali vikosi vya Ufaransa vilikomboa Timbuktu kutokana na udhibiti wa wapiganaji, lakini miaka hivi karibuni uwepo wa koloni hilo la awali limekosa umaarufu. Ufaransa bado imesalia kwenye miji mitatu nchini Mali mpaka sasa. Ambwene Mwamwaja ana taarifa ifuatayo.
Tukio la kihistoria kwa uhusiano baina ya Ufaransa na Mali. Maofisa wa Ufaransa wakikabidhi funguo kwa kambi ya kijeshi iliyopo Timbuktu kabla ya kuondoka katika kambi hiyo. Ni takriban miaka 9 sasa tangu rais wa Ufaransa wa wakati huo Francois Hollande aliingiza majeshi nchini humo ikiwa moja ya harakati ya kurudisha eneo la kaskazini kutoka kwa wapiganaji wa Kiislamu. Timbuktu ilitwaliwa kwa mafanikio baada ya miezi 8 ya kutawaliwa na wapiganaji wa Kiislamu. Harakati zilizopewa jina la Barkhane ilitengenezwa ili kufuatilia mafanikio hayo, ikiongeza uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa zaidi ya 5,000 katika eneo la Sahel. Ghasia ziliendelea kuongezeka na kuenea katika eneo lote, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso na Niger, kukiwa na vikundi vingi tofauti, baadhi vinavyohusishwa na Al-Qaeda na kundi la IS vinavyozunguka eneo hilo kutoka katika kambi zao katika jangwa la Sahara. Lakini kadiri idadi ya raia wa Mali waliouawa ikifikia mara tatu na bila kuwa na mwisho mahususi wa ukosefu wa usalama, jeshi la Ufaransa linaonekana kutohitajika tena. Ufaransa pia ilikuwa inapata hasara. Wanajeshi 55 wa nchi hiyo wamekufa nchini Mali pekee. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kupunguza kwa kiasi kikubwa wanajeshi wa Ufaransa mnamo Juni mwaka huu baada ya kuchukua jeshi nchini Mali mnamo Agosti mwaka jana na kumwondoa madarakani rais mteule Ibrahim Boubacar Keita. Kuondoka kwa majeshi hayo kumepokelewa kwa hisia tofauti, hasa suala la usalama kwa siku zijazo, ikiwa hali haijulikani bado itakavyokuwa. Majeshi ya Ufaransa tayari yameondoka kwenye miji ya Kidali na Tessalit iliyopo kaskazini mwa Mali. Majeshi ya Ufaransa yameondoka Sahel, ambapo mpaka mwakani kutakuwa na wanajeshi 3,000 watakaosalia. Lakini wakiwa wanaondoka kwenye kambi ya Timbuktu, bado haijulikani nani atakayesimamia usalama wa Mali kwa siku zijazo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kenya imegundua watu watatu wa kwanza walioambukizwa COVID aina ya Omicron. Waziri wa afya wa nchi hiyo Mutahi Kagwe amesema mmoja wa wasafiri hao ni raia wa Afrika Kusini na wawili ni raia wa Kenya, ambapo wote wako karantini. Kenya sasa ni nchi ya tatu Afrika Mashariki kugundua Omicron baada ya Rwanda na Uganda.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemteua Mtanzania Joyce Msuya kuwa katibu mkuu msaidizi wa masuala ya kibinadamu na naibu mratibu wa misaada ya dharura UNOCHA. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msuya alikuwa naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Bi Joyce anamrithi Ursula Muller wa Ujerumani. Msuya ana shahada ya uzamili ya sayansi ya microbiolojia na kinga kutoka chuo kikuu cha Ottawa, Canada, na shahada ya kwanza ya sayansi ya biokemia na kinga kutoka Uskochi. Alikuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameamriwa arejee gerezani na mahakama kuu iliyobatilisha kifungo chake cha ndani kilichotokana na sababu za kiafya. Jacob Zuma aliachiwa huru gerezani kutokana na sababu za kiafya mwezi Septemba baada ya kutumikia chini ya miezi miwili ya kifungo cha miezi 15 kwa kudharau mahakama. Kukamatwa kwake wakati huo kuliamsha ghasia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hii leo amefungua mkutano wa viongozi wa kisiasa na asasi za kiraia wenye lengo la kujadili hali ya kidemokrasia nchini humo. Katika ufunguzi huo, Rais Samia amewataka Watanzania kufanya siasa safi na kusema kuwepo kwa vyama vingi haimaanishi kuwepo kwa kauli za vitisho. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwa mgeni rasmi katika mkutano wa siku tatu wa vyama vya kisiasa ulioanza leo hapa jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan amesema siasa sio kulumbana bali ni nyenzo ya kuleta maendeleo.
Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Huko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo. Siasa si lugha za dhihaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo na kutotii sheria.
Aidha, Zitto Kabwe ambaye ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini alitumia jukwaa hilo na kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan kufuata taratibu za kisheria na kumsamehe mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye hivi sasa anakabiliwa na tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi.
Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu.
Mkutano huo umejumuisha vyama kadhaa vya kisiasa pamoja na wadau wengine ikiwemo asasi za kiraia. Huu ni mkutano wa siku tatu wa vyama vya kisiasa ulioanza hapa jijini Dodoma. Unajumuisha wadau kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa na kikubwa wanajadili au wanajadiliana hali ya demokrasia nchini. Wakati huo huo, Rais Samia amewataka wadau wanaoshiriki mkutano huo kujadili namna bora ya kufanya mikutano ya hadhara bila kuvuruga amani na kutukanana. Kauli hii ya Rais Samia inaonekana kuleta matumaini mapya kwa vyama vya kisiasa baada ya mikutano ya hadhara kupigwa marufuku.
Mazungumzo aliyoongea leo, kiukweli yale mambo ya siasa ya ugomvi ameyafuta. Siasa ya sasa itoenda kuwa sasa itakuwa siasa nzuri. Ametuinua hadi sisi wa vyama vidogo kwenda juu kutambulika zaidi.
Ametoa wito wa kusameheana, amesisitiza kwamba hamna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sote, na sisi tuweze kufanya shughuli zetu za kisiasa, alimuradi tuweze kufuata sheria.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kote duniani baadhi ya jamii hulazimika kujimudu bila chanzo cha nishati ya umeme inayotegemewa. Hali ni mbaya zaidi katika maeneo ya vijijini. Barani Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, chini ya nusu ya watu wanafikiriwa kutokuwa na umeme wowote. Wengi wana matatizo ya kuunganisha kwenye gridi ya taifa. Lakini kwa jamii moja katika maeneo vijijini nchini Kenya, hali hii inakaribia kubadilika. Kijana mmoja amechukua jukumu la kuanzisha mfumo wake wa umeme microgrid. Mwandishi wetu Mercy Juma anaripoti.
Ni mapema jioni katika kijiji cha Kenyanjeru, mkoa wa Kati nchini Kenya.
Huu ni wakati wa wanafunzi kujisomea masomo ya ziada wakiwa nyumbani kwao.
Ũriganĩirwo? Nĩũrĩkĩtie?
Kwa familia hii, miezi michache iliyopita imekuwa tofauti kabisa. Wanaweza kupata umeme.
Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na thitima ici nĩ twarĩ thutha mũno, tondũ nĩguo twahũthĩraga tũtawa tũngĩ tũmundagio twa kũgwatio twetagwo twa ngwatĩra.
Hapo awali tungetumia taa za mafuta ya taa zilizoshikiliwa kwa mkono ambazo zilikuwa hatari sana na zenye moshi mwingi.
Rĩu tũtawa tũu nĩ twatũthumbũraga tondũ nĩtuonaga nginya ta tũngĩcina nyũmba.
Tulikuwa na uoga sana kwamba taa hizi zingeunguza nyumba.
So nĩ tũgĩkenetio nĩ thitima makĩria.
Nchini Kenya na kwa nchi nyingi za Afrika umeme unapatikana na kuna uwezo wa kuzalisha umeme, lakini mitandao ya kusambaza umeme iko mahali pasipotakiwa na ni ghali sana kufikisha umeme kwenye makazi ya watu, na hiyo inasababisha kukosekana kwa usawa katika viwango vya maisha. Nyumba ya Beatrice na nyingine nyingi kijijini mwake zimeingizwa kwenye gridi ndogo ya umeme uliotengenezwa na kijana aliyechoshwa kuongojea serikali iwezeshe jamii yake kupata umeme. Ukiangalia nje, mbali na kijiji hiki cha Kenyanjeru, ni giza tupu limetanda, hakuna umeme.
Wakati huo ulikuwa ngumu sana kupata stima juu watu wenye walikuwa na connectiwa na stima hiyo time ni matajiri peke yake. Juu kuambiwa ya kwamba kupewa quotation ya milioni 1 ili uconnectiwe stima na mimi unahitaji transformer ni wewe tu peke yako, haingewezekana. Mpaka hiyo time kupata 100 ama 50 bob ilikuwa shida bado.
Akitumia tu ujuzi alioupata kwenye somo la fizikia katika shule ya sekondari, Magiro alitengeneza jenereta rahisi ya umeme wa kutumia maji miaka 8 iliyopita.
Nilianzia kutumia bicycle dynamo yenye nilikuwa natumia nikiwa katika darasa la tatu. After hapo nikaenda nikatumia alternator, nikatumia engine ya diesel. After that yenye nilifanya modification ikawa inatumia maji. Kutoka hapo nikapanua mradi kulingana na mahitaji bado ya community wenye wako within.
Kwa miaka michache sasa, mahitaji ya nishati yameongezeka na Magiro amewekeza zaidi katika mafunzo, jenereta mpya, vifaa vya usalama na wafanyikazi waliopata mafunzo vyema ambao wanajua jinsi ya kuziendesha mashine zake mpya. Ana wadau wachache pia, na sasa anaendesha mtambo wa kufua umeme wa maji ulio na vifaa vya kutosha kwenye ukingo wa mto Gondo. Katika miaka michache iliyopita, serikali ya Kenya imeweka rasilimali na mitandao inayolenga kuimarisha usambazaji wa umeme vijijini kutoka kwenye gridi ya kitaifa. Lakini mitandao hii imesalia bila kutumika kwa sababu familia nyingi bado haziwezi kugharamia malipo ya kufikisha umeme kwenye maboma yao. Vilevile, ubora wa usambazaji wa umeme unakumbwa na changamoto nyingi kama umeme kukatika katika kila mara na muda mrefu wa kufanya marekebisho pale panapokuwa na hitilafu. Umeme wa Magiro ulio na bei nafuu na wa kutegemewa umeleta mabadiliko makubwa katika jamii yake. Umeme wake hautumiki tu kwenye nyumba za watu binafsi, bali pia katika biashara katika soko lililo karibu. Hajawahi kuhudhuria hata darasa moja la uhandisi, lakini kote hapa John Magiro anajulikana kwa kila mtu kama mhandisi. Ni wazi kuwa yeye ni fahari ya Kenyanjeru. Masi Juma, BBC, Murang'a.
Na sasa tunaendelea na taarifa kuhusu walioteuliwa kuwania nafasi ya mwanamichezo bora, ambapo upigaji kura unaendelea kwa walioteuliwa kuwania tuzo hiyo ya BBC ya mwaka barani Afrika. Tunawaangazia wanamichezo wote sita, na leo hii ni zamu ya mwogeleaji kutoka Afrika Kusini, Tatjana Schoenmaker. Mwogeleaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ameshinda medali ya dhahabu na fedha pamoja na kuvunja rekodi ya dunia katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo. Hebu tumsikilize Tatjana kuhusu safari yake.
I would describe 2021 as amazing.
2021 ulikuwa mwaka mzuri.
It's so annoying to not be able to describe it.
Nakosa maneno ya kueleza hisia zangu, lakini nilihisi kama nilikuwa katika ndoto.
It literally just feels like it was a dream. As I went in for the touch, I looked up at my arm and I could see I was in front and I fired.
Nilipokuwa nikielekea ukingoni, niliangalia na kuona nilikuwa naongoza.
As soon as I touched the wall, I came up and I did this victory thing.
Mara tu baada ya kushika ukuta, nilitoka na kuonyesha ishara ya ushindi.
When I looked at the board the second time, that's that moment when I realized, yes, I just broke the world record.
Nilipoangalia kibao kwa mara ya pili, ndipo niligundua nilikuwa nimevunja rekodi ya dunia.
And my first reaction was very dull for someone who's won and broke the world record.
Sikuonyesha hisia za mtu aliyeshinda na kuvunja rekodi hadi baada ya kutazama kibao mara ya pili.
But I mean, I definitely made it up with that second reaction.
Hisia zilikuwa wazi.
It's very emotional for me.
Nilijawa na hisia, napenda kulia sana. Kocha wangu hunifanyia mzaha kwamba nahitaji mfadhili wa tishu.
A tissue sponsor.
I went in there.
Nilisafiri kwenda huko tarehe 7 au 8. Sikutarajia kuwa ningeshinda na kuondoka na medali.
What I thought I would be doing. Obviously, it's that race.
Itakuwa ni ushindi wa medali 2 katika michezo ya Olimpiki. Zaidi ni kuimarika kiujumla kama binadamu, binafsi na kiroho pia.
And for myself also spiritually.
Upigaji kura unafungwa Jumapili tarehe 19 Disemba saa 5 na dakika 59 usiku saa za GMT, ambayo ni saa 2 na dakika 59 usiku saa za Afrika Mashariki.
Wengine watano walioteuliwa kuwania nafasi hiyo ni Eliud Kipchoge, Faith Kipyegon, Christine Mboma, Untando Mahlangu na Edward Mendy. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuende kwenye mambo ya rumba. Mziki wa rumba wa Kongo ni moja ya aina ya mziki maarufu zaidi ya Afrika. Shirika la Umoja Mataifa linalosimamia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limeongeza aina hiyo ya mziki katika orodha yake ya turathi za utamaduni. Orodha hiyo inasaidia kuhifadhi maeneo au utamaduni unaotambulika kuwa muhimu kwa watu fulani duniani. Chimbuko la mziki aina ya rumba linaaminika kuwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. BBC imekuwa ikitathmini namna mziki huo ulivyobadilika kizazi kimoja hadi kingine, na mwandishi wetu Byobe Malenga ametuandalia taarifa hii kutoka Kinshasa.
Rumba, muziki wa Kongo. Muziki huu umekuwepo kwa miongo kadhaa na wanamuziki wa kizazi hiki wanauendeleza. Baadhi wanasema kuwa rumba ya sasa sio halisi kama iliyokuwa ya zamani, lakini wanamuziki wa sasa waliopata umaarufu hawakubaliani na hilo.
La rumba reste rumba, donc avec les mêmes bases, avec les mêmes schémas.
Naamini rumba itabaki kuwa rumba, msingi wake ni ule ule, mfumo ni ule ule, lakini kupitia kipaji chetu kidogo cha muziki tunajaribu kuongeza ladha na manjonjo, ila tunahakikisha asili ya rumba ni ile ya muziki wa Kongo.
Sauf que nous, avec une petite intelligence, donc on essaie de mais donc on garde la base, donc ce qui est basique de la rumba congolaise.
OK Jazz ni mojawapo ya bendi za zamani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilianzishwa na mwanamuziki maarufu Franco mnamo mwaka wa 1956. Bendi hiyo ilibadilisha jina na kuitwa TP OK Jazz na wanaendelea na muziki wa rumba miaka 32 baada ya kifo chake Franco. Wanasema aina yao ya rumba ndiyo halisi.
Il y a aussi la différence entre la rumba
Kuna tofauti kati ya rumba na muziki ambao vijana wa sasa wanaimba. Miaka hiyo ya zamani hatukutumia ngoma, tulitumia manyanga na tulikuwa tunaicheza taratibu tu. Hiyo ndiyo rumba. Ukiimba rumba na kama kuna watu wanacheza, unaona wanastarehe, sio kama vile muziki wa leo wa vijana, ukicheza rumba jasho linakutoka. Hiyo sio rumba.
Mto Kongo na mito mingine midogo inaunganisha mataifa mawili ya Kongo. Upande huu nilipo mimi ni upande wa Kinshasa, lakini kama mnavyoona pale ni mto Kongo na nyumba mlizoziona kule zipo katika mti nyingine ya Kongo Brazzaville. Rumba inaendelea kuimarishwa kutambuliwa kupitia umaarufu wa wanamuziki wa nchi zote mbili kama vile Paul Kamba na Wendo Kolosoy kama watangulizi wake. Kwa hiyo kutambuliwa na UNESCO kutakuwa na tofauti gani?
La pratique de la musique dans notre pays
Namna tunavyofanya mziki katika nchi yetu sio mfumo rasmi, bado sio kitaalamu.
est informelle. Elle n'est pas encore professionnalisée.
Kutambuliwa na UNESCO inatakiwa kuchukuliwa kama changamoto.
Et donc, c'est une interpellation. Avoir cette inscription, c'est une interpellation.
Tusibweteke. Hili lituhamasishe kuwa na sera bunifu katika tasnia yetu ya muziki na kuwaunga mkono wanamuziki wetu.
Il ne faut pas qu'on en dorme sur nos lauriers. C'est une interpellation, c'est une incitation.
Rumba ya Kongo imekuwa maarufu katika fani ya muziki wa kucheza mitindo ya densi kwa miongo mingi. Wengi wana matumaini kuwa kuorodheshwa katika orodha ya turathi za UNESCO kuna maana kuwa unaendelea kutambuliwa nyumbani na kimataifa, licha ya mjadala kuhusu ni ipi hasa rumba halisi. Byobe Malenga, BBC, Kinshasa.
Na sasa tujiunge na mchambuzi wa mziki wa rumba Topi Lyambila akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Topi. Wewe umekuwa ukiandaa vipindi vya rumba kwa miongo kadhaa sasa, na kama ulivyosikia, unadhani kama wengine wanavyosema ladha ya rumba imebadilika miaka ya karibuni?
Ni kweli nakubaliana na yule msemaji aliyesema ya kwamba siku hizi rumba imebadilika na iko mbio kidogo, kama sio kama vile zamani, na hata ukiangalia, lakini karibu mziki wa kila aina pia unaenda hivyo, kwa sababu vile na vile mambo yanabadilika, na tunaona ni kwamba mziki na vyovyote vile vinalinganisha na mziki kama mziki wa rumba. Sasa ile mziki wa rumba, ukicheza rumba ile ilikuwa ya zamani ya hizo miaka 1960 kuja hadi 70 hadi 80. Wakati huu wale vijana wanakuja kucheza rumba, wanacheza rumba ni kidogo tu, wanacheza, wanajaribu kushikanisha na zile denzi zingine za kimataifa. Na ni ukweli ya kwamba kuna mabadiliko kidogo, lakini sio eti rumba imekwenda.
Kizazi kipya muda mwingine wanalinganisha rumba na zilipendwa, lakini ukweli wanamuziki wa sasa hasa Afrika Mashariki wanaonekana bado wanavutiwa nayo, kwa mfano Sauti Sol. Sijui unatathmini vipi swala hilo?
Kwa sasa hata hawa vijana wa vizazi vipya wanajaribu tena kuiga, kwa sababu wameona ya kwamba watu bado, watu wengi ukienda kama kusikiza redio ama kwenye vilabu, unapata watu wengi sana wanataka kusikiza rumba. Sasa hata hao vijana wenye ambayo wanacheza ule mziki wa kisasa wa wale wa madunda dunda, siku hizi wameanza pia kujua ya kwamba ikiwa kama wanataka kushika watu wasikize mziki, lazima wateremshe kidogo waanze kucheza rumba. Sasa saa hizi kama vile umetaja kundi kama Sauti Sol wanaanza kutoa nyimbo ambazo za kirumba, yani ni kama wanajaribu kufuatanisha vile rumba ilikuwa zamani, na ni kwa sababu huo ndio mwenendo sasa. Watu wengi wanapenda bado wanacheza ile mziki, ule mziki wa zamani za kale, ule miaka hata miaka 900 kama 40 hivi. Sasa wameona ya kwamba hapa sasa, ikiwa kama tunataka tushike watu wape, unajua kwa mara nyingi kama hapa Nairobi watu wanafikiria ni kwamba yani, ama ukienda kwa vilabu Afrika Mashariki, watu wengi wanasema ama wanataka kuweka ya kwamba rumba ni mziki ya watu wazee, watu wa kijadi, wale watu wazee wakongwe, lakini sio hivyo.
Naam.
Unaona hata siku hizi vijana wanaweza.
Naam. Topi, na kukatisha kwa kifupi tu, nini unahisi kimefanya mziki wa rumba kuvuka mipaka ya Kongo na sasa hivi kimataifa kabisa? Kwa kifupi.
Nafikiri ni utaratibu wa mziki, na tena uko urahisi, na tena ile vile wametengeneza kama tuseme nyimbo zenyewe, yale maneno, kwa sababu mara nyingi sisi tulikuwa tunasikiza Radio Congo tangu zamani, na unapata wakati huu ya kwamba ule mziki ulikuwa unapendeza, ulikumbatiwa na watu wa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki, na mziki ulikuwa ndio.
Shukran sana. Shukran sana. Najua bado kuna mengi. Ni Topi Lyambila huyo mchambuzi wa mziki wa rumba. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.